Yako baada ya mechi, baada ya kuweza kuibuka na ubingwa wa Confederation tena.
Na sisi tuna kama kwa wachezaji benchi la ufundi nashukuru mashabiki waweza kujitokeza sehemu mbalimbali kwamba hakuna zaidi ya kuwapa zaidi ya furaha kama hii iweze kuchukua ubingwa basi.
Shusha mic kidogo, shusha mic kidogo.
Baada ya kuonekana unaenda kupiga penalty, wengi walikuwa na maswali kichwani. Ulikuwa ukijiamini, kitu gani wenzako walikwambia kabla ya kwenda kupiga penalty?
Wanajua kana unaweza kupiga penalti, ndio maana alikuwa hajakuwa na mashaka na mimi, na mimi sijakuwa na mashaka ya kupiga penalti. Ndio kama vile unaweza kuona penalti amepiga penalti nzuri zaidi, ndio kitu ambacho naenda kufuata kama hicho.
Wapinzani walikuwa wakidelay sana kutaka kwamba muende katika hatua ya matuta. Nyinyi mwalimu Miguel Gamondi aliwaambia nini hasa katika kuhakikisha kwamba mnaendelea kutetea taji hili tena?
Hamna, wao waliona kama ana uwezo wa kutufunga dakika 90 kwamba alikuwa na delay ile kutoka penalti, kwa sababu aliamini kipa ni mzuri kwenye penalti, naweza kumuona pale ni mzuri kwenye penalti mbili, lakini sisi hapa tuna kipa mzuri anaweza kutishia watu, anaweza kuja penalti, tumeweza kupigwa ubingwa.
Sheni mic kidogo kidogo basi.
Mchezo ulikuwa mzuri ama unaweza kusema mgumu kwenu, ulikuwa ni mchezo wa kisasi baada ya kupoteza katika ligi.
Bakari,
Hamna, hii ni finali. Finali lazima mtu mmoja apatikane mshindi, na sisi tunaweza kupatikana mshindi. Mechi ilikuwa ngumu na ilikuwa tafu. Tunaweza kuipongeza sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tunaweza kuibuka na ushindi.
man of the match unaweza kumpa nani?
Kapteni, mkataba wako unaonekana umeelekea ukingoni. Vipi, unaongeza ama hali ikoje?
Hilo tofauti na swali hilo kuniuliza, tuongelee masuala ya ubingwa, masuala ya mkataba wangu ni nje ya nje kabisa na swali hilo kuniuliza.
Ipi siri ya mafanikio kapteni? Umeongeza Young African ndani ya misimu mitatu na yote mmetetea ubingwa wa FA lakini pia ligi.
Hamna, kila mtu hujua na nyota yake, kila mtu na baraka zake Mwenyezi Mungu alomjalia. Mimi nimekuwa kapteni hapa mpaka sasa ni misimu minne, nimekosa msimu mmoja baada ya misimu mitatu. Naweza kuweza kama kapteni wa mafanikio na kuweza kapteni wa makombe.
Mashabiki watarajie uwepo wako msimu ujao ndani ya Young African?
Tuombe Mungu inshallah, tuombe Mungu.
Mara unatajwa kwenda.